Kwa mujibu wa Kamishna Roselyn Akombe, tume ya IEBC sasa imeanza kuwapa mafunzo ya dhati watakaosimamia uchaguzi mpya wa urais, huku wakitilia mkazo taratibu kamili ambazo wanatakiwa kufuata ili kuhakikisha kwamba hawarudii makosa. Aidha, tume ya uchaguzi imeipatia kampuni ya OT Mofo kandarasi ya kuleta mitandao ya uchaguzi.
So we are not focusing on the issues of culpability or non-culpability. What we are looking at is the fact that we had an election nullified, we had an election voided, and we need to make sure that we fix those issues, that we address everything comprehensively so that we don't find ourselves in such a situation.
Na huku malumbano haya yakiendelea, aliyekuwa afisa mkuu wa masuala ya kisheria wa tume ya IEBC Praxedes Tororey amestaafu. Kitumbua cha IEBC sasa kinazidi kuingia mchanga baada ya muungano wa upinzani NASA kuwasilisha hoja ya kutaka mkurugenzi mkuu wa mashtaka ya umma Keriako Tobiko kuwachunguza wafanyikazi wote wanaotuhumiwa kuboronga uchaguzi wa Agosti 8.
If the elections don't take place, and this is up to the IEBC to put in place the necessary reforms and to remove from office the people who bungled the elections, and within the time left to ensure that we can be able to conduct a free, fair, verifiable and transparent elections.
Lakini kama ilivyo mchezo wa paka na panya, chama tawala cha Jubilee pia kimemwandikia Bwana Tobiko barua ya kutaka uchunguzi wa kina ufanyike kwa kinara wa NASA Musalia Mudavadi pamoja na James Orengo. Kwa mujibu wa barua hiyo, Jubilee inadai kuwa wawili hao sasa wana habari za mtandao wa IEBC ambazo hazifai kuwa katika umma na kwamba walipata data hizo kwa njia ambayo si mwafaka. Majanga Michael, Nipashe Wikendi.